Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema kwamba hawana nia ya kuondoka kusini mwa Syria. Waziri Mkuu huyo wa Israel amedai kwamba watakaa katika eneo la Syria na kwamba eneo hilo litakuwa chini ya mamlaka yao. Hata hivyo, huku kukiwa na ukimya wa makundi ya upinzani nchini Syria kuhusiana na kukaliwa kwa mabavu, utawala wa Israel wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu umesema kuwa hawana nia ya kujiondoa kusini mwa Syria na kwamba eneo hilo litakuwa chini ya mikono yao na wana programu maalum ya ujenzi wa miundombinu katika maeneo hayo. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israel, amesema kwamba hatutaondoka kusini mwa Syria na hatutaruhusu makundi ya kigaidi kufanya kazi huko. Kusini mwa Syria lazima kusafishwa kutokana na uwepo wote wa kijeshi, anasema waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, utawala wa Israel unaendelea kukaa kwa mabavu katika maeneo ya Syria ambapo waziri mkuu alisema kuwa hawana mpango wa kujiondoa huko. Hata hivyo, utawala wa Israel kupitia jeshi lake la IDF wiki hii ilifanya mashambulizi mazito ya angani pamoja na ardhini katika kile walichodai kwamba wanataka kuhakikisha kwamba Syria haiwi na silaha za kutosha, na mpango wao ni kuhakikisha pale ambapo wataamua kuweka makazi kabisa ndani ya taifa hilo la Syria, basi hakutakuwa na upinzani wowote kutoka ndani ya Syria, na kwamba kama kutatokea upinzani wowote ni upinzani ambao utatoka nje ya Syria. Wananchi wa maeneo ya Tartus, Daraa, Latakia na Aswaida walifanya maandamano siku ya Jumanne wakisisitiza upinzani wao dhidi ya mashambulizi ya utawala wa Israel dhidi ya vijiji na vitongozi vya walowezi katika eneo la Golan. Wananchi wa Syria wanaonekana hawahitaji tena kuishi na watu wa Israel. Wanaamini kwamba maeneo hayo yanayotawaliwa na Israel ni maeneo yao, lakini pia wanaamini kwamba Israel inapaswa kuondoka katika maeneo hayo na wao kuishi kwa utulivu. Wamelaani matamshi hivi karibuni ya maafisa wa Israel na uroho wao wa ardhi ya Syria. Raia wa Syria walibeba mabango, moja likiwa na maneno ya Netanyahu nyamaza, Netanyahu ondoka, sisi sote ni wa Syria, tumeungana na tutailinda nchi yetu. Hata hivyo, kumefanyika mkutano wa mazungumzo wa kitaifa wa Syria ambapo umeeleza kwamba Israel lazima ikomeshe ukatili wake na ukaliaji wake wa mabavu ndani ya taifa hilo la Syria. Taarifa ya mwisho ya mkutano wa mazungumzo ya kitaifa ya Syria umesisitiza uhifadhi wa umoja, mamlaka na uadilifu wa eneo la Syria, ikikataa aina yoyote ya mgawanyiko, ambapo Damascus pia imelaani mashambulizi ya Israel katika ardhi ya Syria kuwa ni ukiukwaji wa uhuru na kutaka iondolewe, ikitoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuishinikiza Israel iachane na kusitisha kabisa uchokozi wake. Hata hivyo, Hamas imeeleza kusema kwamba jumuiya ya kimataifa haipaswi kukaa kimya. Wanaharakati na wapiganaji wa Kiislamu wa Hamas wametoa taarifa ambayo imeambatana na kile ambacho kimefanywa na Israel katika ardhi ya utawala wa Syria, ambapo wamedai kwamba kitendo cha Syria kushambuliwa na Israel huku Umoja wa Mataifa unaangalia ni kitendo cha kuonyesha kwamba Umoja wa Mataifa hauoni sababu yoyote ya watu wa Syria kuishi kwa amani, huku akipinga kile kilichokuwa kikifanywa na Bashar al-Assad. Wakati huu wanatazama matukio ya uovu yanayofanywa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Hivyo wanatoa wito kuieleza ulimwengu kwamba Israel inapaswa kusitisha mapigano yake. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu mpango wake ni kuhakikisha eneo la Golan analirasimisha zaidi na kuwa sehemu ya Israel. Ikumbukwe eneo hilo lilitekwa miaka 1974 ambapo rasmi miaka 1980 lilikaliwa rasmi na Waisraeli walowezi, na hadi wakati huu Israel haikuwaondoa watu wake na wamejengewa miundombinu imara ya nyumba za kuishi, lakini pia wakati huu kuna mpango wa programu ya ujenzi wa nyumba zingine kwa ajili ya raia wa Kiisrael kwenda kuishi katika maeneo hayo. Endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, ikiwa ni pamoja na Mashariki ya Kati na kwingineko ulimwenguni. Naitwa Adam Hussein.